Konga busa bashere konga busa.
Haya, haya, Kimilili oye! Kimilili oye! Hey, hapa ni Kimilili na hii ni watu wa Kimilili, ama wengine wameletwa kutoka mahali. Ni watu ya gavana, Gavana Didmus Barasa. Mimi nimeona maajabu na mimi nimefurahi, si ndio? Mimi nikienda Nambale naambia watu wa Nambale wakae kama watu wa Kimilili. Mko tayari? Tayari na Didmus? Tayari na Ruto? Harambee! Unajua mimi huyu Didmus ni rafiki wangu wa kitambo, na sikujua mnapenda yeye vile mnapenda yeye. Mimi wacha niseme hii, wengi wanasema Didmus hawezi fanya kazi ya gavana. Sanaweza. Mimi mwenyewe nimetembea, mimi ni yeye amepita. Mimi nimetembea hii Kimilili na nimeona kazi Didmus Barasa amefanyia watu wa Kimilili. Na hata mimi mwenyewe niko na shamba hapa hapa Mwai Mwai. Juzi nikaenda huko nikapotea. Nilizoea daraja ya miti, nimepata daraja ya imetengenezwa, gari yangu ikapita. Hiyo ni kazi, sio kazi? Kuna wengine walikuwa wamefanya. Si ni Didmus amefanya? Na amejenga mashule. Didmus amechunga mama. Leo anafanyia mama harambee. Hawa wangwana wanakuja kudanganya, wanaweza kuja kuchanga harambee hapa. Si ndio? Si wanalalamika kila saa? Ruto akileta mbolea wanalalamika, si ndio? Akitoa barabara kutoka Rironi aleta Malaba wanalalamika. Akileta SGR kuja hata sisi wanalalamika. Akileta shida ni nini kweli? Eh? Wanafikiri sisi wanataka tukae huko kila siku. Sisi watu wa Kimilili niwaambie, Busia tuko tayari. Amua hatubanduki kwa serikali ya William Samoei Ruto. Wacha nione kura ya William Ruto, William Ruto.
Aiwe Ruto,
Eh?
Ruto, kwa kazi nzuri.
Tutam.
Wakenya wanasema, Wakenya wanasema.
Tutam. Haya, sawa. Sababu ya upendo, mimi nimekuja na nimeamini wamama wa hapa Kimilili na wamezaa hiyo wangwana wote, nitawatolea maua ya shilingi 100,000 kujenga wamama.
Asante sana. Wewe muungwana Nambale ni sawa ama si sawa? Nataka kusikia sauti kwa sababu amewacha kazi yake kuwaunga. Ni sawa si sawa? Aendelee kukuja hapa. Sasa iko kijana mwingine anatoka Likuyani. Inasemekana iko nyimbo inasema Mama Mulai. Mumewahi kusikia hiyo? Ati mama ni mzuri kuliko mzee. Hata sisi wazee tuna kibarua tunafanyanga hii. Wamama wanatushinda na nini sasa? Wapi makofi ya mbunge ya Likuyani? Niangalie, niangalie, niangalie.
Haya, asante DJ, asante DJ. Kimilili oye! Kimilili oye! Vijana fire! Nyinyi ndio watu ya Didmus. Mnapenda huyu mwanaume anaitwa Didmus? Yeye ni fire si fire. Yeye ni fire si fire. Sasa niseme mimi leo nimefika hapa kwa mwaliko wa rafiki yangu, ndugu yangu Mheshimiwa Didmus Barasa. Mimi natoka kule sehemu inaitwa Likuyani katika kaunti ya Kakamega. Na akaniambia leo ako na mchango ya kusaidia kina mama wajiendeleze katika biashara zao. Na mimi nikasema kama unachangia kina mama lazima pia mimi nifanye nini? Nifike. Mimi ni mtoto ya mjane na najua mama wengi ni wajane. Nikifika pahali wanasaidiwa lazima pia mimi nifanye nini? Nisaidie. Si namna hiyo? Na nyinyi wote ya Kimilili mna bahati kwamba mko na mbunge wa nguvu sana, na pia sasa mumetengeneza yeye vizuri, anaenda kuchukua kiti ya gavana asubuhi na mapema. Si namna hiyo? Hii kiti ya gavana mnapea yeye? Wangapi wanapea Didi kura ya gavana? Si imeenda? Imeenda. Sasa nyinyi mko na mbunge shupavu.
Mbunge ambaye anapenda maendeleo, na ile maendeleo anafanya sisi wote katika Kenya mzima sisi tunaona na tunatambua. Hata sisi wengine wetu tumekuja kwake mara mingi kumuuliza vile anafanya maneno. Nyinyi hapa Kimilili ndio watu ya kwanza kupata Huduma Center nje ya headquarters, si ni kweli? Si ameleta Huduma Center? Na sasa nimeona wabunge wengine wote, hata mimi nikiwamo, kila mtu akija kwa Didmus kumuuliza unafanya namna gani, wanajenga Huduma Center. Nimeona shule ya primary amejenga imekaa university, si ni kweli? Si huyu Didmus anaweza? Sasa mkimpea county si atasongeza mbele? Pahali Kufuela ameachia yeye afanye nini, asongeze mbele, si namna hiyo? Na nimshukuru sana yeye na viongozi wote wa Bungoma kwa kufanya kazi na Mheshimiwa William Samoei Ruto. Kwa wale maasidi, wale watu walitudharau kutupatia maendeleo kwa miaka mingi, walikuwa marais, lakini kuwauliza kitu hata moja walifanya hapa Bungoma hakuna, si ni kweli? Leo hii ukiingia town ya Bungoma, barabara za lami zimejaa, hazijajaa? Si zimejaa? La ndio ukiingia Bungoma siku ya leo, si stadium inajengwa? Saa hii ukiingia Bungoma, ukitaka ile inaitwa passport, unaenda kweli Kisumu, unaenda Bungoma. Leo hii ninasikia hapa Bungoma mnajengewa referral hospital. Si namna hiyo? Si hiyo ni kazi ya Mheshimiwa William Samoei Ruto? Na kila pahali, hata hapa nasikia sijui Kimilili kwenda Chwele, wapi kule Misikhu kwenda Naitiri, wametenga pesa barabara za lami zitengezwe. Si namna hiyo? Hii miaka yote sisi hatukuona hii maendeleo. Na wale watu ambao walikuwa wanachukua pesa zote za nchi ya Kenya kuweka katika sehemu moja, wakati Mheshimiwa William Samoei Ruto amechukua hizi pesa na ameanza kusambaza, anapeleka Bungoma, anapeleka Busia, anapeleka Kakamega, anapeleka North Eastern, wameshikwa na wivu na kuanza kumtukana. Lakini wao tunawaambia washindwe kwa jina la kwamba hiyo chuki yenu mko nayo. Hawa watu wa Kimilili hawa, asubuhi saa 2 asubuhi na mapema, Mheshimiwa William Samoei Ruto watu wanamwekea, si namna hiyo? Kwa hizi stations za Kimilili zote wakisoma kura nasikia tu Ruto, Ruto, Ruto. Sasa nataka mnasema Ruto tukiinua mkono juu, si namna hiyo? Ruto, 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 Ruto. Asante sana, mimi pia nitachangia na mchango wangu wa shilingi 100,100. Asante sana.
Huyo mbunge wenu wa Likuyani anatosha ama hatoshi? Huyo ni sawa ama si sawa? Aendelee kukuja hapa. Hebu muoneshe mkono ya mapenzi nione namna hiyo. Tuko na mzungu wetu hapa anaitwa Sylvester. Wapi makofi ya mbunge ya? Hey. Wapi makofi ya huyu Sylvester, niangalie kwa mkono. Hey.
Haya, haya, Kimilili oye!
Haya.
Kimilili Bwana asifiwe. Hapa Kimilili, hii ni Bungoma ama ni Kimilili? Hii ni Kimilili ama Bungoma? Kwanza sisi ni kuwashukuru jameni, mumejitokeza. Nasikia hii ni Bungoma kaunti ndogo, hii ndio sasa inatoa magavana, si namna hiyo? Sisi kwanza ni kushukuru huyu Mheshimiwa Didmus huyu kwa kutukaribisha sisi hapa, tukifanya tukisupport wakina mama nje. Didmus amesema lazima pia tukuje tusupport wakina mama wa Kimilili hapa, na nyinyi mnajua ukisaidia mama umesaidia jamii, ukisaidia mama hata nyumba itasimama. Mama ni mtu mkarimu sana, si mnajua hiyo? Mama anabeba mtoto kwa mgongo, mama anabeba mtoto kwa tumbo, hata mama anabeba mizigo ingine usiku namna hiyo, si namna hiyo? Mama ni muhimu ama si muhimu? Mama ni wa muhimu ama si wa muhimu? Na sisi na William Samoei Ruto, sisi tukiomba kura tulisema ya kwamba licha ya kutengeneza mabarabara, licha ya kupatia watu stima, licha ya kusaidia nchi yote, lazima pia tutaweka pesa kwa mifuko ya kina mama. Tunaweka ama hatuweki? Tunaweka ama hatuweki? Na sisi tunasema hii ndio kazi sisi tunafanya. Kuna wakora wanakuja hapa, sisi tukitengeneza barabara, hawa wanaomba ya kwamba watu wakufe ndio wakuje hapa Bungoma.
Ni ukiwaangalia matumbo yao imejaa, wengi wako na pesa, lakini hawezi kula pesa yao. Wanakuja hapa na maneno tupu, wanakuja hapa na story, wanatuambia mambo ya Abunuwasi, wanatuambia mambo ya kesho. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Kimilili, yaani wewe uko na nyumba, uko na bibi yako kwa bedroom, na ule bibi ambaye wewe unaota, mgani ndio bibi yako? Mwenye ako kwa bedroom ama ule ambaye unaota? Ule wa bedroom unazae naye watoto ama ule ambaye unaota? Ati sasa saa hii kati ya William Ruto ambaye kwa bedroom na wale wa Rigathi Gachagua na timu yake, nani ndio bibi yako? Si ni William Ruto? Si ako bedroom? Si anazaa watoto? Yaani hao watu wanachukua sisi watu wajinga sana. Hata wanatuambia sisi saa hii tuko serikali kwa bedroom, ati tutoke kwa bedroom tuende nje ndio tena turudi kwa bedroom. Hiyo inawezekana kweli? Hata kama sisi hatujui hesabu, hiyo hesabu inawezekana kweli? Inawezekana kweli? Wangapi wanasema tuunge mkono William Samoei Ruto, William Samoei Ruto? Na sisi si wajinga jameni. Sisi tunaunga Ruto ili baada ya Ruto hii kiti itoke hapa Turbo ikuje hapa Bungoma. Pia sisi siku moja mtu wa hapa akae State kama rais wa nchi ya Kenya. Si namna hiyo? Ndio mimi naambia huyu Ken Lusaka, naambia Papa wa Roma, naambia huyu Didmus huyu, hata mimi mwenyewe kama investor tukae nyuma ya William Samoei Ruto ili siku moja pia sisi mtoto wetu hapa akuwe rais wa nchi ya Kenya. Na mwezi ikomba bwami, mnatamani hii bwami hii, mnatamani. Sasa nyinyi watu wa Kimilili, si mnajua huyu Lusaka anamaliza kazi yake, mwaka ujao atakuwa ameenda nyumbani. Sasa gavana, tupange nani? Ati tupange nani? Ati tupange nani? Aya, wangapi wanasema tupange Didi, tupange Didi, tupange Didi, tupange Didi? Mnakubaliana hivyo? Na mbunge ya Kimilili hapa? Na mbunge ya Kimilili hapa? Mbunge ya Kimilili hapa? Ati nani? Ati nani? Aya, hiyo mtakuja upange mambo yenu. So hata pia mimi kusupport huyu Didmus, hata pia mimi natoa 100,000 kusupport huyu Didmus. Asanteni sana na Mungu awabariki. Thank you.
Haya, wewe Mungu aendelee.